Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho mwanadada Tanasha Donna Oketch bwana ameweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram, na sisi tukaona why tusikuletee, kwa nini tusikuletee bwana? Wakati kinamhusu mrembo wetu huyu na ameweza kutuandikia.
Sisi.
Na unajua bwana, kama kioo cha jamii lazima uakti kama kioo cha jamii. Andika vitu fulani hivi vya kuelimisha, andika vitu fulani hivi vya kujifunza, andika vitu fulani hivi ambavyo mtu akisoma kweli anapata kitu kutoka kwako.
Najifunza kitu kweli.
Unajua zile. So Tanasha ni mtu fulani ambaye kwa kweli tunajua aina za jumbe zake. Waga ni mdada ambaye anapenda sana kuinspire watu katika yani jinsi ya kuishi katika hii dunia.
Kweli.
Lakini vile vile tunamuona ZARI, jumbe zake nyingi waga ni za kutafuta pesa. Tafuta pesa ndugu yangu, utakufa maskini, tafuta pesa.
Okay.
Lakini vile vile Hamisa Yaga amejikita sana katika mapenzi. Kwa sisi bwana aga tunadili sana na watu watatu katika vipengele hivyo.
Swala la mapenzi.
Tukimwona ZARI basi jua ni ujumbe wa pesa.
Watakuwa nawaambia kuna baadhi ya watu watakuwa ameandika ujumbe kwa ajili yao. Aidha kuambia jamani maisha yako hivi, fanyeni hiki na hiki. Mnaniongea mimi wakati nimekuzidi kila kitu. Unafanya hiki kwa watakuwa ni ZARI the Boss Lady.
Huyo ni ZARI the Boss Lady. Hawezi kuandika Hamisa wala Tanasha hivyo.
Lakini kuna hawezi.
Mimi nimekuzidi kila kitu.
Nimekuzidi kila kitu, unaongea nini wewe?
Una nini wewe maskini, utakufa wewe.
Tafuta hela.
Tanasha hawezi kuandika huo ujumbe.
Hawezi kuandika ujumbe wa hivyo kwamba nimekuzidi kila kitu.
Maskini wewe utakufa njaa.
Utakufa njaa si ni nini? Be inspired.
Anaonekana kaoga.
So, unajua bado unajua wanasema kama hujafika haitakiwi ongee jumbe za kuwachoma watu wengine.
Wala Hamisa. Hamisa naye anaonekana muoga, hapendi maneno yule. Okay.
Ambao sisi unaweza kuniambia mimi hivyo, kumbe mimi nasema Mungu atakulipa. Halafu kule ukaanza kushuka. Kama yani ZARI manake kusema
Na ZARI pia kwamba ZARI
ZARI kuandika uenda kuandika hizo caption za hivyo, maskini wewe si ni nini? Anamwambiaga no kuta amemjibu amekuja comment vibaya afu akamwambia vile. Ujue manake ZARI mwenyewe anaona kwamba hivi mimi siwezi hata nikateteleka.
Siwezi nikashuka tena
Nikateteleka kama mnavyosema kwamba hivi nilipofikia hapa tena nije niishiwe afu nianze kuomba tena hela, msinipe chochote.
msinipe chochote. Na ZARI the Boss Lady hawezi kuandika jumbe za Hamisa za kulia na mapenzi.
Za kulia mapenzi si nini nini.
Kwa mapenzi nateseka, ukipata anayekupenda sijui ni nini.
Ni kwa nini mimi mshike kwa mikono miwili mara hawezi akajiuliza hivyo.
ZARI hawezi kuandika hizo. Kwa kila mmoja ana jumbe zake ambazo zinamfiti.
Ana jumbe zake kabisa.
Sasa Tanasha bwana ameweza kupost huyu jamaa ambaye anajulikana kwa jina la George Bernard Shaw.
Sure.
Kwa wale watu wanaosoma vitabu wanamjua George Bernard.
Ni wanaharakati ambao wazee wetu ambao walikuwa wanaandika maneno kuntu madini, mtu akiongea tu neno wanasema da, inasema kweli huyu jamaa ana kitu.
Walikuwa na madini. Dunia inabadilika. So Tanasha akaja akakot kitu ambacho Aishaga akisema huyo mwamba anasema kwamba be aware of false knowledge is more, kwamba it is more dangerous than ignorance. Akiwa na maana kwamba kuwa makini sana na ufahamu wa uongo.
Okay?
Na ufahamu wa uongo ni more, more, more dangerous, kwamba ni kitu cha hatari mno kuliko hata ujinga.
Wa uongo kali zaidi.
So wanasemaga ujinga ni maradhi, ujinga ni ugonjwa, ujinga si nini?
Ujinga si ni nini eh?
Ujinga ni kitu fulani hatari mno kwa maisha ya binadamu.
Yaani kwamba mtu itakuwa usio mjinga
Lakini jamaa anakuambia ujinga ni bora kuliko kuwa na ufahamu wa uongo.
kuliko na wa uongo. Maana yake unakuwa unajua.
Yaani wewe ni mtunzi wa uongo hatari.
Alafu na wewe unayepokea sasa vile vitu vya uongo, unakuwa umejijazia vitu vya kichwani vya uongo tu na wewe, yaani unajua sasa hiyo ni ujinga, yaani ni kitu hatari sana kuliko hata ule ujinga.
Uko ujinga.
Unaona?
Jamani, kuna watu ambao kwa kweli wanajua sana kuchonganisha vitu.
Okay.
Wanajua sana kudanganya. Wanajua sana kunanili. Kwa kweli hicho kitu ni hatari sana.
Okay.
Ni hatari sana na
Kwa maana yake huenda Tanasha anaweza kama ameandika hii caption akawa anawalenga baadhi ya kuna watu labda wanaweza kawa wana force, wanakuwa wanaongea uongo tu vya uongo uongo mpaka watu wanakuwa vile vitu kweli wanavibeba, wanaishi navyo.
wana hizi false knowledge. Vitu vya uongo.
Kwa maana yake hicho kitu ni hatari sana. Kwa mfano labda mimi niwe naeneza taarifa za mtu fulani za uongo, afu wale watu wanazipokea vile vile zilivyo. Maana yake unaona unakuwa unaishi, unajua bana yule mtu fulani Together, unampata Together. Together bana yuko hivi na hivi.
Unaenda unaharibu jamii kabisa.
Yaani Together yuko hivi na hivi. Kwa mtu anaamini kile kitu, Together bana, watu watakuwa wanaelewa kwamba Together huyu yuko hivi. Yuko ni mbaya sana yule jamaa. Kwa mtu anakuwa anaamini kile kitu kile nilichokiongea mimi. Kile kitu inakuwa ni hatari sana kwenye jamii. Ni kitu kibaya sana, bora hata mtu kuliko hata ujinga.
Kuliko hata ujinga. Bora hata mtu uwe mjinga, lakini usiwe na false knowledge.
Bora uwe mjinga, usiwe na kitu yani unakuwa na knowledge ya uongo. Unakuwa unajua vitu vya uongo uongo, lakini ukiwa mjinga maana yake hauna kitu chochote hata cha uongo.
fresh kuliko kukaa na vitu vya uongo. Maana kukaa na vitu vya uongo vinaweza vikakurudisha nyuma zaidi, au kusababisha jamii yako au sehemu unayoishi ukaanza ukakorofishana na watu kwa sababu ya kitu ambacho ulichokibeba, ulichokipokea kutoka kwa mtu fulani cha uongo.
Nakubali kabisa. Nali ilikuwa ni jana Tanasha anasema kwamba jamani, unapotaka kuongea kitu hakikisha kwamba unapata fact.
Okay.
Unakuwa na fact right zote. Yaani unakuwa na ukweli. Unakuwa na ukweli wa ile kitu.
Ndio unakuja unaongea.
Usiende na assumptions kwamba huenda bwana ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay.
Kama hauna information kuhusiana na hicho kitu, basi fanya kwanza utafiti.
Fanya kwanza na alafu ndo uende ukaongee.
Usipeleke taarifa za uongo.
Okay. Sure. Ndo, wengi sana kwenye vitu kama unafikisha taarifa sehemu fulani, inabidi ufanye kwanza uchunguzi kwamba hiki nakipeleka kwenye jamii, na kama naenda kukipeleka kwenye jamii vipi, kuna madhara gani hapa, au je, kimekamilika kweli? Nikishakifikisha atakipokea kama nilivyokusudia mimi kwamba kifikie kwa jamii. Unaona, kwa hiyo nitakuwa ufanye uchunguzi kwanza ndo ufikishe taarifa.
Lakini sometime pia huu ujumbe wake unaweza ukasema kwamba unatakiwa pia wewe kama wewe uwe ni mtu ambaye unauelewa wa kujua kwamba hiki kitu ni cha ukweli au hiki kitu ni cha uongo.
Okay. Au cha uongo.
So unapoambiwa kitu hakikisha kwamba unafanya research kwanza. Bwana, kuna hiki kitu nimekipata ni cha ukweli au la.
Okay.
Kwa sababu anasema kwamba be aware of false knowledge, kwamba unatakiwa uwe makini sana, unatakiwa uwe makini sana na ule ufahamu au taarifa zozote ambazo zinakuwa ni za uongo.
Za uongo.
Ni kitu kibaya sana, ni kitu kibaya sana ambacho kina athiri jamii, ni zaidi hata ya ujinga.
Kweli. Bora mtu kabaki kuwa mjinga, lakini kuwa na taarifa lundo za taifa afu za uongo.
Yeah. Ni bora uwe mtu mjinga.
Bora ubaki tu kwa mjinga. Sasa unajikuta umebeba, unajifanya mjuaji, alafu kile ulichokibeba, mimi najua vitu vingi sana. Mimi msinione hivi hivi. Kwanza mimi kuhusiana na Alikiba, yule msanii mimi namjua. Kwa unakuta una taarifa zake za Alikiba lakini za uongo.
Za uongo.
Bora yule ambaye hajui kitu chochote kuhusiana na Alikiba anaonekana mjinga lakini kuliko wewe, kwa sababu uje kutoa ukaja ukatoa maboko yako ndio mbona ya uongo jamaa anaongea nini huyu?
Kuliko wewe.
Alafu ule uliokuwa unaongea kwamba Alikiba yuko hivi na hivi na hivi, alafu Alikiba kaja akaongea tofauti.
Lakini mjinga ambaye hajui chochote amenyamaza, anaonekana ana akili.
Anaonekana mstaarabu, huyu jamaa ana busara sana. Ni wewe uliojifanya ni mjuaji, umejaza uongo kichwani, mimi niko na hivi na hivi na hivi. Unajua ile gari ile Lamborghini inauzwa dola 800. Bishi bishi dola 800. Kweli wewe mjia sasa, mimi kwa sababu sijawahi kuiona hiyo gari, siwezi nikakubishia. Ndio hivyo. Ukienda Zanzibar dola 800. Alafu kumbe alafu unakuja unatangazwa Lamborghini inauzwa dola milioni mia ngapi?
Kumbe uongo.
Sema unakuwa wewe ulikuwa umejaza uongo kichwani, unazalilika. Kwa kufanya utafiti kabla hujaleta taarifa kwa mtu. Ili na wewe usije kuonekana mtu wa ajabu kwamba huyu jamaa anatoa taarifa gani, analeta maboko.
Usije kuonekana ni mtu wa ajabu. Kwa hiyo Tanasha ni moja kati ya mtu ambaye anatoa jumbe za kuelimisha sana jamii.
Kweli. Kabla hujafikiria
Ujumbe kama huu kusoma unaona kabisa, ha, kumbe bwana ukijaza mtu kichwani mataarifa ambayo hayana msingi ya uongo, unaonekana wewe ni zaidi ya mjinga.
hayana msingi ya uongo. Unaonekana mtu ovyo, watu walikuwa wanakuheshimu hadi wanaacha kukuheshimu. Kwa hiyo Tanasha akapita katika harakati zake, akakutana na huyu hapa mchizi mwamba, huyu Bernard Shaw, akabidi achukue hiyo quotation yake akatuletea sisi wana tuweze kushare pamoja.
Kweli kabisa.
Kitu kizuri sana. Ndo maana kioo cha jamii.
Yeah.
Msanii kioo cha jamii, anaelimisha jamii na kufunza.
Kweli kabisa. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati. Chao.